Hapo mwanzo hali ilikuwa mbaya sana, kwa sababu kwanza huduma tulikuwa tunapata kijiji jirani ambapo hata madaraja hamna. Tulikuwa yani wagonjwa walikuwa wanabebwa kwa miti, kipindi hicho kulikuwa hamna hata bodaboda. Kwa hiyo kwa sasa hivi kwa kupokea huu mradi tunashukuru sana Mungu, kwa sababu hata wazazi wameshapata sehemu ya kujifungulia. Wazazi wenyewe walikuwa wanajifungulia njiani. Kwa hiyo tunashukuru sana UNICEF kwa kuwa wametuletea mradi ambao tumenufaika pakubwa sana na tutanufaika pakubwa sana kuhusu hii ni UNICEF. UNICEF yani tunaomba tena na tena na tena wasije kutusahau UNICEF, watukumbuke zaidi na zaidi.
Na wakati mwingine katika ambapo hatukuwa na zahanati. Ukiona ukitazama katika kijiji hiki utajua kama kilikuwa ni kama ni kisiki cha kuzaa. Hata wengine watoto walizaliwa wanne kwa kukosa huduma walikufa. Lakini tunashukuru Mungu, Mwenyezi Mungu alivyotutendea mambo makubwa. Jinsi kijiji kilivyofaidika juu ya mradi wa UNIFEM pamoja na SAWA. Wametufanyia jambo zuri sana. Wametufanyia jambo zito tena kubwa, hatutalisahau.
Kubwa tunachosema kwanza, tunashukuru shirika la UNICEF kutuletea hizi fedha, kutuona watu wa Mbeya vijijini, kutuletea hizi pesa. Kweli tunashukuru. Hali tuliyokuwa nayo hapa kijijini ni mbaya kuhusu vyoo. Zahanati yetu imekuwa na hadhi, imekuwa na heshima, uwezo hatukuwa nao kabisa.
Yetu moja kubwa kwamba UNICEF ambaye ametoa hizi fedha anataka choo, vyoo vilivyojengwa vitumike vizuri. Vyoo vilivyojengwa vitumike nini? Vizuri. Kwamba kuna kila choo kina jinsi ya me na ke. Kwa hiyo lazima me aende kwenye me na ke aende kwenye nini? Kwenye ke. Lakini pia wakati huo huo kuna kile choo maalumu cha watu wenye ulemavu. Lazima nacho kifanyeje kitumike vizuri. Kwenye jengo la watumishi, kwenye jengo la wagonjwa kuna tundu la me na ke, lakini pia kuna tundu la watoto. Sawa jamani? Kuna choo cha nini? Cha watoto. Kwa hiyo choo hicho nacho kitumike vizuri. Kwa nini choo cha watoto? Wewe mama mtu mzima unayekuja hapa zahanati ya Shitete umekuja na mwanao, umpeleke kwenye choo chake cha nini? Cha watoto, kwa sababu watoto wana magonjwa tofauti na watu wazima. Sawa jamani? Kwa hiyo tukikuta maeneo, tukija siku tukikuta kwamba hamfanyi hivyo, tutajisikia vibaya sana kwamba tumefanya uwekezaji ambao hauna maana. Sawa eh? Hivi kwa sababu tunataka muendelee kupata huduma sasa hivi kwa vitu ambavyo vimekwisha kamilika. Sawa jamani eh? Kwamba mpate huduma, msisubiri mpaka hapo ambapo tunaona haina maana kukaa tu hivi. Kwa hiyo na kingine tunasema gharama za mradi wetu wote zilikuwa ni jumla shilingi milioni 132 ambazo zimewezesha katika kufanya upande wa maji, upande wa vyoo pamoja na upande wa uteketezaji wa takataka pamoja na ukarabati wa majengo yetu.
La UNICEF linafanya kazi kubwa sana katika halmashauri yetu. Lakini kwa leo hii hapa tupo Shitete. Kwa mimi nawapongeza sana, napongeza sana shirika la UNICEF. Kwa mimi naomba tu Mwenyezi Mungu aendelee tu kuwapa nguvu ili waweze kuendelea kutusaidia hata maeneo mengine. Na kumaliza tu haya maji yalikuwa hayapo. Kwa mimi nawapongeza sana shirika la UNICEF kwa usikivu, na nilivyosema tu kwamba jamani, hapa hali sio nzuri. Ukienda huku maji hamna na huku maji hamna. Wakasema maji hapa hayawezi kupatikana. Nikasema maji yapo. Lakini yeye Mwenyezi Mungu akawa kama vile ameshatuona. Walivyokuja kupima maji yakaonekana. Kwa ndugu zangu, mimi nishukuru sana UNICEF kwa kazi walioifanya. Shitete ilikuwa ya mwisho na matokeo yake imeanza kuwa ya kwanza sasa. Kwa hiyo nafikiri maombi ya maji kwamba wanaweza kutusambazia hata shuleni ni maombi ambayo tutaendelea kuandika, lakini hata sisi wenyewe wananchi, cha kwanza nitakiwa tuonyeshe kwanza nia, uhitaji. Kama sisi tunahitaji, ni lazima tuweke mkono, tuchangie kitu chochote pale. Nalo shirika sio wavivu, baada ya kuona wananchi wanachangia, shirika kwa kweli sio wavivu wakiona uhitaji wa kwetu sisi wenyewe.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.